Simba Sports Club, klabu ambayo mpaka sasa hivi kwa upande wa Tanzania lakini Afrika Mashariki ni klabu ambayo inafanya vizuri sana. Imeweza kupeperusha bendera ya Tanzania kwa msimu uliopita, alikadhalika kuongeza nafasi nzuri ama renki nzuri katika zile nafasi za vilabu vyote barani Afrika ikiwa katika nafasi ya 8. Pia ilifanikiwa kuweza kupeleka takribani timu 4 kwenye michuano ya Afrika, kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, ikiwa ni Simba, Azam, KMC pamoja na Yanga. Hivyo ni klabu ambayo inastahili pongezi, lakini sio wachezaji wameweza kufanya hivyo peke yao. Nyuma kuna cheni ndefu ya watu ama bodi kubwa ya watu ambao wanaweza kuyatekeleza yote, ikiwa ni chini ya mwenyekiti wa klabu ya Simba, mwekezaji wa klabu hiyo. Hapa namzungumzia Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ambaye ana asilimia 49 ndani ya klabu ya Simba. Bana leo ameamua kutufichulia kitu kidogo ambacho ni kitu kimojawapo ambacho wamekipanga katika bodi ya wakurugenzi pale katika klabu ya Simba. Ameweza kutupenyezea kidogo kitu ambacho sio kawaida. Amefurahishwa na anajivunia kwa kile ambacho bodi imekipanga na at least wameanza kuona mrejesho mzuri kwa kile ambacho wamekiamua kwa msimu huu wa 2019 2020, yote ikiwa ni baada ya kile walichokipanga ndani ya bodi ya wakurugenzi kuanza kutimia kwa asilimia fulani. Leo ameona isiwe kesi, embo ngoja ni wavujishie kidogo wanasimba wote tufurahi ama tufurahie hili kwa pamoja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji ameposti picha za mashabiki wa Simba wakiwa wameujaza uwanja na kuandika hivi: moja ya majukumu ambayo bodi ya wakurugenzi tumejiwekea ni kuangalia namna ya kuongeza ushiriki na mahudhurio ya mashabiki wa Simba kwenye mechi zetu na kuzidisha zaidi wigo wa mashabiki. Nafurahi kutamka kwamba kidogo tumeanza kufanikiwa, lakini bado hatujafikia shabaha yetu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji katika kile walichokipanga kwenye bodi ya wakurugenzi pale katika klabu ya Simba. Mojawapo ilikuwa ni hilo, kuweka wigo mpana katika mashabiki kunapokuwa kuna mechi ya aina yoyote ile kwa upande wa Simba. Ameweka picha hizo ambazo wewe unaziona hapo. Tunaona mashabiki lukuki wakijitokeza katika viwanja tofauti tofauti. Tumezoea kwamba Simba mashabiki wake wanaujaza uwanja pale Taifa, lakini wanapokuwa mikoani basi inakuwa ni kawaida sana, kitu ambacho kimeanza kubadilika sasa hivi. Mikoani kumekuwa kunavunjwa rekodi, mashabiki wanajitokeza kwa wingi kama ambavyo tuliona juzi pale Arusha, lakini pia tulivyoona kule katika kanda za ziwa walipoenda kucheza, basi mambo yalikuwa ni hivi. Kwa hivyo Simba kupitia mwekezaji wake Mohamed Dewji wanajivunia hilo kwamba wameanza kutimiza kile ambacho walikipanga katika bodi ya wakurugenzi pale Msimbazi, japokuwa hawajafikia shabaha yao ambayo wamejiwekea, lakini wana ile shabaha ya mahudhurio ya mashabiki pamoja na kuongeza ushiriki kwa Simba pamoja na mashabiki wake. Kwa hivyo anajivunia hilo, japokuwa bado hawajalenga pale penyewe. Wanataka watu wajae kwa kama uwanja unaingiza watu 1000, basi washabiki wa Simba 1000 waweze kuingia pale. Hiyo ni shabaha yao, na mwanzo kabisa wameanza kuona matunda mazuri na wanaamini yatatimia. Ni kupitia mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amelifikisha hilo, na mimi Sports Lady Ray Kavishe nikaona kama sio vibaya kukufikishia wewe mwana Simba popote ulipo, basi ujivunie kuwa mwana Simba na kama usijutie kuwa mwana Simba. Kituo kinachofuata Mwadui Football Club kesho.
Pale Shinyanga. Tutaona je, wigo huu mpana wa mashabiki kule Shinyanga utakuwa vipi? Kama mapokezi tu yalikuwa vile, basi uwanjani kunaweza kukawa kuna matunda makubwa zaidi. Tutapata kuona. Kila laheri Mwadui Football Club, kila laheri Simba Sports Club. Mimi ni Rehema Kavishe, Sports Lady kutokea ndani ya Dream Online TV.